Ndimi huo ufufuo na uzima. Mtu aniaminie mimi atakapokufa, ajapokufa atakuwa anaishi. Haya ni maneno ambayo Yesu aliyasema katika Yohana sura 11 ule mstari wa 25. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa Yesu anatuonyesha kwamba pale tunapompokea yeye, tunapomwamini yeye, tunakuwa tayari tumekufa pamoja naye, tumezikwa pamoja naye na tunafufuliwa pamoja naye na tunakuwa hai milele. Maana yake uzima wa milele unaingia ndani yetu siku ile wakati ule tu ambapo tunamkiri Yesu Kristo. Wakati tunamaliza kumkiri Yesu Kristo ndipo ambapo uzima wa milele unaingia ndani yako. Uzima wa milele sio kwamba tunaupokea, yani unaanza kutokea baada ya kufufuliwa. No, baada tu ya kumpokea Yesu Kristo uzima wa milele unaingia ndani yetu. Ndio maana anasema kwamba yeye ni ufufuo na uzima. Mtu yote anayemwamini yeye atakapokufa atakuwa anaishi milele. Nataka nikuonyeshe kwa nini nasema kwamba uzima wa milele unaingia ndani yako unapompokea Yesu Kristo tu. Tuangalie katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 kuanzia mstari wa 5. Anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Yani unaona, kwa kuokolewa kwa neema maana yake ni kwamba unapitishwa kutoka kwenye mauti. Anasema hata wakati tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa. Maana yake yale makosa, kwa sababu Warumi 6:23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo yale makosa yalikuwa yanatufanya tuwe wafu kwa sababu tulikuwa tunastahili mauti. Lakini tunapompokea Yesu Kristo tunapita kutoka kwenye mauti tunaingia kwenye uzima. Ndio maana anasema kwamba ametuhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Alafu mstari wa 6 anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Unaona, maana yake tumeshafufuliwa tayari, tumekufa, tumeshapitishwa, tumeketishwa pamoja na Kristo Yesu katika ulimwengu wa roho, tumeketi naye. Maana yake hata kama vita zote tunazopigana tunapigana kutokea kwenye victory side. Yaani tumeshashinda kabla hatujaanza kushindana, kwa sababu tuko upande wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mtume Paulo alikuwa na ujasiri wa kutoogopa kufa. Ndio maana alikuwa anapiga injili, anaingia mazingira ambayo ni magumu, ni mabaya, ambayo kuna upinzani, ananusurika kufa, anapigwa mawe mpaka anazimia, anapoteza fahamu, lakini anainuka, anaendelea kusema Yesu ni Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa hajihesabii mwili wake kuwa kitu. Alikuwa anajihesabu kwamba tayari ameshakufa pamoja na Kristo na uhai wake umefichwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo hata akifa huu mwili unaondoka, lakini anaendelea kuishi milele kwa sababu uzima wa milele tayari umo ndani yake. Na ndio maana akasema kwamba kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa nini kuishi ni Kristo? Kuishi ni Kristo kwa sababu anavyoishi tayari yuko na uzima wa milele. Na kufa ni faida kwa nini? Kwa sababu akisha kufa anaenda kuvikwa taji ya uzima wa milele, anaishi milele. Kwa hiyo mtu yote ambaye amempokea Yesu Kristo hapaswi kuogopa kifo na mauti. Hupaswi kuogopa kifo na mauti as long as umempokea Yesu Kristo, kwa sababu Yesu ameshajitambulisha kwetu hapa. Tumeona kwenye Yohana sura ya 11:25 kwamba yeye ndiye ufufuo na uzima. Kama yeye ni ufufuo na uzima, yeye ndiye mwenye funguo za mauti na kuzimu, kama alivyosema kwenye kitabu cha Ufunuo. Maana yake ni kwamba wote ambao tumemwamini tutakuwa tunaishi kama ambavyo amesema katika neno lake. Lakini pia tukisoma katika kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 3, mstari wa kwanza mpaka 3 anasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ameketi wapi? Mkono wa Mungu. Lakini mstari wa pili anasema, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Unaona, maana yake tulikufa na uhai wetu, lakini uhai wetu umefichwa. Maana yake jihesabu kwamba umekufa. Ndio maana Yesu alisema kwamba mtu atakayetaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza, bali yule atakaye kuipoteza nafsi yake ataiokoa. Maana yake inabidi mimi nijihesabu kwamba nimekufa. Na uzuri wa kujihesabu mimi kama nimekufa, hata tamaa za mwili hazitakuwa na nguvu juu yangu, kwa sababu mwili si umekufa. Mwili kama umekufa, mwili ndio unaotaka pombe, mwili ndio usioridhika na wanawake, unataka kila mwanamke mzuri, kila kitu nijaribu sigara, pombe za aina zote, nijaribu kufanya starehe, nisafiri nchi mbalimbali, nile bata, yani nikeshe klabu, sijui nifanye nini. Yani unatamani vitu mbalimbali, nipate gari zuri, nyumba kali. Yani ni mwili, ni mwili. Kwa hiyo ukijihesabu kwamba umekufa pamoja na Kristo, maana yake ni kwamba hata tamaa za mwili ndani yako zinakuwa zinaanza kufa.
Yaani unakuwa huendeshwi na maisha ya dhambi, unakuwa na ushindi, kama jinsi ambavyo Paulo amesema ninyi si watumwa wa dhambi, wala dhambi haitawatawala ninyi. Maanake dhambi inapoteza nguvu juu yako, kwa sababu tayari umeshakufa, unaishi katika Kristo Yesu, na mambo unayoyawaza unayawaza juu. Huwazi uasherati, huwazi sijui sigara, huwazi sijui pombe, huwazi uchawi, huwazi kuiba, unayawaza yaliyo juu, kama ambavyo wanasema katika Wakolosai 3, yafikirini yaliyo juu. Ukianza kufikiria yaliyo juu, masuala ya sigara yanatoka wapi? Masuala ya pombe, eti pombe inatoka wapi? Ukianza kufikiria yaliyo juu. Kwa hiyo kumbe ni muhimu kutambua kwamba sisi tumeshakufa, tuna operate beyond kifo na mauti. Kama tuna operate kifo na mauti, hatutakiwi kuogopa, wala haitakiwi tumwache Yesu eti kwa sababu ametutishia kifo, wala haitakiwi kurudi nyuma kwa sababu ametutishia kutuua. Inabidi tusonge mbele mpaka dakika ya mwisho tukilishikilia jina la Yesu Kristo, ili kifo chetu kiwe ni faida na sio hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu barikiwe na Mungu akutie nguvu.